Ndugu wanahabari, tokeo lingine, dawa zenye ubora duni zimegunduliwa zenye thamani ya milioni 6.5 zilikamatwa, baadhi zikiwa zimeota ukungu fungus na unga wa dawa kuganda kwenye chupa. Ukiziangalia kwa macho ya kawaida hivi mtu huwezi jua, utajua tu ni rangi ya dawa, lakini kala imeshabadilika, ni fungus. Na hii nao ukiangalia, mkorogee mtoto, mtoto ukimkorogea ndo anazidi kuumwa. Oral suspension Ampiclox hii humu ndani ina fungus. Lakini kuna mtu amepewa leseni ya kuuza hizi dawa, amesomeshwa, amepewa semina kama zote, aweze kuwahudumia watu kwa vitu vilivyo bora, anafanya mambo haya. Mtoto anakunywa, kesho anazidiwa. Haya haya haya, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Ndio maneno yetu ya mwisho ya faraja. Lakini wewe mwenye duka hatualiwi. Hatualiwi huyu tu anayeuziwa dawa. Kwa sababu yeye akitaka kunywa dawa anakunywa dawa ambazo anajua ni ziko bora, lakini wenzake anawauzia dawa hizi ambazo sio nzuri, ili magonjwa yale yakazidi yasipone. Hizi zilizokuwepo hapo ni pamoja na aminophylline injection, amoxicillin oral suspension, Ampizen, Spamox oral suspension, Ampiclox oral suspension, ndio hizo. Lakini pia waligundua kwamba zipo dawa mbalimbali ambazo hazijasajiliwa na taasisi yetu ya TMDA zenye thamani inayokadiriwa kuwa milioni 51 ambazo zilikamatwa katika majengo mbalimbali hususan mikoa ya Dar es Salaam, Arusha na Kigoma. Yaani watu hawajazisajilisha TMDA, zina shida gani? Ama anataka kupata super profit, ama hataki tu, kuna vitu anajua kwamba akizipeleka kule hazitapita. Zote hizo hapo hazijasajiliwa, milioni 51 Dar es Salaam. Haionyeshi mtengenezaji ni nani. Made in Tanzania. Wananchi wetu na sisi lazima tunakokwenda huko, nitakapotoa maelekezo wajue, wanahabari mtusaidie. Nyinyi mkitusaidia, wananchi watajua kwamba vitu hivi unapovinunua, achana na habari ya made in Tanzania. Tanzania ni kubwa wapi? Tuna taasisi zetu zinatengeneza haya mambo. Kama made ina nembo ya MSD, labda nembo ya Muhimbili, labda nembo ya taasisi fulani ambayo tumewaambia kwamba hizi ndio zinatengeneza. Sasa mtu kule anajua tunamlinda, amechagua, ametupa dhamana ya kusimamia. Alafu kuna mtu tumempa dhamana ya kwenda kufanya hii biashara, anafanya haya mambo. Haki nasema leo kitawaka hapo. Kaona ni namna gani tunapopiga kelele kwamba vitu vinachukuliwa. Tunasema Gwajima anaongea tu hivi, sasa amefanya TMDA, sio mimi. Mimi nakuja kujazilizia tu. Ni shida.